Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mtandaoni. Ni kwamba Kajala bwana ameonekana tena kwa mara nyingine akiwa kama vile kama ilivyokuwa ada, hii ngoma mpya ya MARIOO bwana, kila pale ambapo Kajala akiwa anaipromoti, wadau wanaona kabisa kama vile bado anamaanisha jambo fulani hivi kwenda kwa Harmonize Konde Boy, na hicho ndo kitu ambacho kimetokea tena this time around. Ni kwamba Kajala bwana ameamua kwenda zake batani, akiwa yuko yeye na binti yake PAULA. Maana ukipita katika page ya Kajala basi katika Insta story lazima utakutana na hizo video zikiwa na video pamoja na picha wakiwa wapo kwenye boat, lakini pia utakutana na video nyingine zikiwa juu kule. Zitakuwa ziko juu pale katika Insta story zikiwa zinamuonyesha pia Kajala akiwa na binti yake huyo PAULA wakienjoy life au vipi bwana kwenye boti. Sasa kitendo cha Kajala akiwa anaendelea kupromoti wimbo wa MARIOO, nadhani tunaufahamu wimbo ambao unafahamika kwa jina la Unanichekesha. Sasa katika promotion za huu wimbo bwana ni kwamba wadau wamehisi kwamba moja kwa moja bwana Kajala anaendelea kutupa vidongo kwenda kwa Harmonize kwa namna moja au nyingine, kutokana na vitu ambavyo tumeviona, kutokana na lyrics pia ambazo zinasikika humu ndani. Nadhani utaelewa kabisa kwamba MARIOO vitu ambavyo ameviimba vinaonekana kama vile kuna maneno fulani hivi ambayo Kajala ameonekana kwamba ameyapenda sana katika hii track, ambapo yanaonekana kama vile ni kijembe, ndio maana amekuwa akipenda na kusapoti to the maximum. Nadhani utakuwa unakumbuka mara ya kwanza aliimba ile verse ya mwanzo kabisa ya MARIOO ambayo ilikuwa inasema kwamba nani ana namba ya Koi Mzungu, kuna mtu ana kipaji cha kuchekesha aende akachekeshe. Umeona bwana eh? Hiyo ni verse ambazo zimeandikwa na MARIOO ambazo Kajala alionekana akiwa anaziimba, akasema kwamba mimi ni mtu mzima unanitishia nyau. Alafu akaendelea akasema kwamba eti kosa si kosa, anasema tuachane, mimi nikamwacha. Mimi nikamwacha nisha move on, ndo anaanza kunigandaganda. Kala ndizi kasahau alitupa maganda. Alafu akasema kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, yeye anatumia waganga. Akaendelea kusema kwamba kabla hujavuka mto ameshatukana mamba. Ehe, akamalizia kwa kusema kwamba si ulisema sipati bebe huyu nani? Si ulisema sipati mtoto mkali huyu vipi? So hii ni verse ya kwanza ambayo Kajala anaipenda sana, ambapo wadau wanakuambia kwamba hii bwana, hii verse sio bure. Kajala anaipenda kutokana na kwamba ni kama vile anamtupia kidongo ex wake ambaye ni Harmonize. Na katika hizi posti mpya the same way applies, ni kwamba Kajala ameonekana akienjoy, lakini slide ya mwisho ameambatanisha picha moja video ikiwa inamuonyesha yuko ufukweni kwenye boti, alafu na nyingine tena akiwa amekaa kwenye steering ya boti pale, akawa anaimba akapela kabisa, akiwa anaimba wimbo huo huo wa MARIOO. Umeona bwana eh? Ndio maana wadau bwana wameanza kusema kwamba hii ngoma Kajala anaipenda kutokana na kwamba ni kijembe kwenda kwa ex wake, kwamba sasa hivi anamgandaganda, yani kwamba Harmonize huenda akawa na amejaribu ku reach out kwa Kajala kumtext na nini au kuwasiliana naye kwa namna moja au nyingine. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nataka hapa usikilize mwenyewe Kajala akiimba.
Ulisema sipati bebe, huyu nani? Ulisema sipati mtoto mkali, huyu vipi? Ulisema sipati bebe, huyu nani? Ulisema sipati mtoto mkali, huyu.
Yeah, so hii bwana imeonyesha kwamba bado Kajala bwana anaendelea kumshambulia kwa siri siri, low key, yani anatupa jiwe gizani kwa ex wake ambaye ni Harmonize. Sasa hapa kuna caption ambazo zimeandikwa kama vile don't, kuna caption hapa ambayo Kajala ameiandika, amesema kwamba don't be perfect be real. Unanichekesha by mkwe wangu MARIOO, much love and respect. Akaweka pale emoji ya kopa kwamba anasupport kitu ambacho MARIOO amekifanya katika hii track, na wadau hapa wamekuja wameweka maoni yao kuhusiana na kitu ambacho Kajala amekifanya na kukizungumza kwa namna moja au nyingine kupitia hiyo ngoma ya MARIOO Unanichekesha. Kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba kwani huyu Kajala hela anatoaga wapi? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu bwana Kajala see you soon. Bwana nimeshapajua walipoficha hati ya nyumba. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana mpeni huyu nipeni huyu mimi nitulie naye nimechoka kuhangaika. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna wadau wengine hapa wamekuja wameweka emoji za makopa kama vile PAULA ambaye ni binti yake, Aunty Ezekiel, hawa ni mastaa wenzie hapa. Wamekuja wameweka comment hizo. Kwa mtu anasema bwana huyu Kajala ni very beautiful woman. Kwa mtu anasema bwana anasema kuna watu wana enjoy alafu kuna mimi na wewe ambao tunahangaika. Kwa mtu anasema bwana haya sasa hiki bwana ni kijembe kingine tena kwenda kwa Harmonize. Kwa mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana sema Kajala si msamehe tu Harmonize, huyu anaitwa Huyu anaitwa Furaha Junior Simba Sports Club ameandika kwamba sema Kajala si msamehe tu Harmonize. Kwanza kabisa alikuwa anakubeba, unabebeka na una enjoy, unapendeza na mlikuwa mnapendezana. Msamehe basi Makonde wetu, huyo ndio wa nyota yako Kajala. Msamehe tu Harmonize, mrudie. Sisi wanadamu hatujakamilika. Kuna mtu hapa amekuja kumwombea radhi Harmonize kwamba asamehewe na Kajala bwana, yaliyotokea yote sisi ni binadamu hatujakamilika, kwa hiyo amsamehe. Umeona bwana? Haya, kuna mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana Harmonize njoo kusikiliza kijembe chako. Kwa sababu bwana kibao hiki ni kipande kimoja, ni kipande moja kwa moja kwa Harmonize. Huyu anaitwa Neema 601 anasema kwamba kibao hiki ni kipande moja kwa moja kwa Harmonize. Yani akiwa anamaanisha kwamba hii nyimbo bwana ni dongo moja kwa moja kwenda kwake Konde Boy. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kwani lazima safari za mkwe wako na mtoto wako na wewe pia uwepo? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa sababu kwamba bwana hili ni bonge moja la Sister Beautiful. Tunalikubali sana. Kwa sababu wewe naye huwapi watoto nafasi kila wanapoenda na wewe pia upo. Kwa mtu amekuja kucomment hivyo akiwa anamaanisha kwamba yani Paula na MARIOO walikuwepo kwenye boti hii pia, lakini na Kajala naye pia alikuwepo. Kwa hiyo wadau hapa wanakuambia kwamba kila wanapoenda hawa watoto naye pia yupo. Ehe, kuna watu naona hawajapendezwa na hilo. Kwa sababu bwana, hivi ni kweli mmerudiana na Andunje? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu sababu bwana dahe bwana mkwe naomba hela kidogo bwana mimi ni enjoy. Kwa sababu bwana mama mkwe kwenye moja na mbili. Kwa mtu sababu bwana usirudi kwa yule, usirudi kabisa, yani usije ukajitafutia stress. Kuna mtu mwingine hapa amekuja kumshauri kwamba Kajala asije akarudi kule alipotoka, nadhani anamaanisha asije akarudi kwa Harmonize. Kwa mtu mwingine amesema bwana, kiukweli nimetabasamu mwanzo wa video mpaka mwisho. Kuna kitu hapa nimekipenda sana na ujumbe umefika kwa kijana. Haya bwana. Kwa mtu sababu bwana, hili ni dongo bwana la kaka yetu tu Makonde. Ila kwa Kajala hii nyimbo naona kweli itafanya vizuri sana msimu huu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa BK Masifa anasema kwamba bwana Harmonize ana moyo kweli kuona hii pisi na ikiwa inajichezesha chezesha huko mitandaoni bwana, da kwenye DM huko messages zitakuwa ni kibao. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana da bwana hivi Kajala ukipata mtoto mwingine Mungu akikujalia utakubali niwe baba mkwe wako? Kwa mtu amekuja kuuliza hivyo. So comment ni nyingi. Kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba kinachoendelea hapa ni madongo kwenda kwa Harmonize. Kuna wengine wanaona kwamba wengine hawajapenda kitendo cha kwamba Kajala anakuwepo katika bata za MARIOO na PAULA na vitu vingine kama hivyo. So ukiwa kama mdau wewe pia tunakupa nafasi ya kuweka maoni yako katika comment section hapo chini. Kama ilivyokuwa kawaida tutaendelea kuwa tunasoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.